Kwa uchache katika halmashauri yetu kwa mwaka huu ambao tunaendelea nao kumalizia, tuna fedha mpya ambayo tumepokea zaidi ya bilioni 4 na milioni 500. Hizo tayari zimeshasambazwa kwa mashuleni na kwenye vituo vya afya na hospitali. Lakini tuna bilioni 2 na milioni 212 laki 6 ambao nimepokea sasa kwamba serikali yetu bado Mheshimiwa Rais ametupatia fedha kwa ajili ya ujenzi. Tuna mabweni kule kwa Maramba, no, tuna mabweni Mlongwema, tuna mabweni kwa Maramba na madarasa pamoja na matundu ya vyoo, tuna mabweni Umba, tuna mabweni Rangwi. Ni hela nyingi, ni hela nyingi ambazo zinahitaji usimamizi na uaminifu mkubwa. Kwa hiyo vijana wetu hao tukiwasimamia vizuri, wao wenyewe watakuwa ni walinzi. Sawa walimu? Watakuwa ni walinzi wazuri kama jinsi ambavyo mwezeshaji wetu anaendelea hapa kusema. Ni kweli wanafunzi wanaamini sana walimu kuliko hata wazazi, kwa sababu nyinyi walimu mnakuwa nao kwa muda mrefu. Kwa hiyo mkiwasimamia vizuri katika uadilifu na kuwalea vizuri, tutakuwa na kizazi ambacho ni kizazi kizuri ambacho kitakuwa kipinga rushwa kuanzia utoto. Maana yule mwanafunzi mdogo ataelekeza na wadogo zake, tutaendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo tutakuwa na viongozi bora katika taifa letu. Tutaondokana na hizi hoja mbalimbali ambazo zinatokea kwa kukosa uadilifu na watu kupenda rushwa. Na rushwa ni kweli haitokani na kwamba una kipato kidogo. Sasa hivi tunaambiwa hata watu ana mapato makubwa tena ndo anakula rushwa kubwa kabisa na kudidimiza taifa. Kwa hiyo tushirikiane, tuwe makini, tuulize maswali kama hujaelewa, lakini ukienda kwenye shule yako hakikisha hizi klabu za wapinga rushwa ziko active. Sawa jamani? Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia. Ni vizuri zikawa active. Kwa hiyo kama wewe huko active, tunaona wewe ina maana unahusika na rushwa, ndio maana hautaki kufanya hizi klabu ziweze kuwa hai. Kwa hiyo tushirikiane katika mapambano ya rushwa, kuitokomeza rushwa katika nchi yetu inawezekana kabisa. Na ninyi ni miongoni mwa watu ambao watasimamia na kuleta matokeo mazuri kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa nchi yetu. Asanteni sana.
Hapa leo ni kuweza kuwajengea uwezo walimu walezi wa hizi club za wapinga rushwa. Na TAKUKURU tuna majukumu mawili, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa hiyo tunazuia, lakini pia tunapambana. Lakini tumegundua kwamba gharama za kupambana ni kubwa zaidi kuliko kuzuia. Kwa hiyo kwa sasa mpango mkakati wetu kwa hiki kipindi cha miaka 5 sana sana ni kuzuia. Na katika kuzuia huku tuna mambo matatu. Jambo la kwanza, kuna ukaguzi wa miradi ambao tunaita PET, Public Expenditure Tracking Survey. Lakini pia tuna uchambuzi wa mifumo ambao ni system analysis. Lakini pia tuna community education ambao ndio hii elimu kwa umma ambao tunafanya. Na katika mambo matatu ndio yanahusika katika kuzuia. Kwa hiyo kwa sasa tumejikita sana sana katika nini? Katika hii community education, kuweza kutoa elimu kwa umma, watu waweze kutambua madhara ya rushwa wakiwa bado wadogo. Na ndio lengo kubwa ya hizi club kuanzishwa mwaka 2007 mpaka 2013 ambapo mpaka leo zinaendelea. Sasa kwa nini tumeanzisha hizi clubs katika shule za msingi na sekondari na vyuo vikuu? Lengo kubwa ni kuweza kujenga jamii ambayo tayari ni waadilifu, lakini pia kutengeneza kizazi ambacho kinachukia rushwa katika umri mdogo. Wazungu wana msemo mmoja wanasema kwamba the way you do anything is the way you do everything. Kwamba unavyofanya kitu chochote ndo ambapo kila kitu utakuwa unafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo katika early stages, katika umri mdogo kabisa, wale watoto pale ambapo tunaanza kuwaingizia hii elimu ya kuchukia rushwa na kuona madhara ya rushwa angali bado wadogo, hata the way wanavyoendelea kukua, mwisho wa siku wamepata nafasi, wamepata madaraka, wanakuwa wanajua yale madhara ya rushwa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sisi kuzuia ile rushwa kabla haijatokea. Lakini tukija katika kupambana, sasa hapo ni kwamba rushwa imeshatokea. Kwa hiyo the moment rushwa imeshatokea, actually inakuwa ni mlolongo mrefu sana, kuanza kufanya uchunguzi, kwenda mahakamani, kutafuta mashahidi, wote ni mchakato wa rushwa ambapo tayari imeshatokea. Tunaelewana? Hapo ni rushwa imefanyaje? Imeshatokea. Hapo tunapambana sasa. While before tungeweza kuzuia hii rushwa, tusingeingiza serikali katika gharama. Maana katika huku kupambana pia tunakuwa kuna mlolongo mrefu, kuna rasilimali nyingi zinatumika, kuna muda mwingi unapotea. While serikali ingeweza kusave huo muda na kufanya shughuli nyingine za kimaendeleo zaidi. Kwa hiyo labda ningependa kutoa brief kwamba hizi clubs ni muhimili mkubwa sana na kwa sasa zinatiliwa sana mkazo, lakini pia kuwajengea uwezo walimu pia walezi. Kwa hiyo tunategemea kwamba walimu walezi wawe na zile ABC za rushwa, waweze kuwa pia kioo kwa wale watu ambao wanaongoza.
Waweze kujua rushwa ni nini, madhara ya rushwa ni nini, aina za rushwa, gharama za rushwa au changamoto za rushwa inapelekea nini katika jamii, lakini pia waweze kuwa waadilifu. Kama walimu wakiwa waadilifu, hata katika kusimamia hizi clubs itakuwa ni rahisi. Tunaelewana walimu? Kwa hiyo it begins with you, inaanza na wewe kwanza mwalimu, wewe kama wewe. Kama alivyosema pale ustadhi kwamba ni kitu ambacho kinaanzia ndani. Nyingi sana zimeletwa kwa ajili ya kusimamia miradi. Kwa hiyo kama mwalimu umetolewa katika hizi kamati, ni wajibu wako kama mwanakamati kutimiza wajibu wako. Na katika huo wajibu ni kwamba kama alivyosema mwenzangu hapa mwanzo kwamba rushwa inatokea pale mtu ambapo hatimizi wajibu. Endapo kila mtu akifanya wajibu wake, rushwa haiwezi ikatokea. Pale ambapo mtu anakwepa majukumu yake, anataka majukumu yake yawe delegated kwa mtu mwingine, hapo ndo rushwa inapotokea. Kwa hiyo kila mmoja atimize nini? Wajibu wake. Tunaelewana? Kila mmoja atimize wajibu wake. Na katika rushwa tuna makosa takriban 24. Rushwa ni pana sana, imekava maeneo mengi. Kuna makosa takriban 24 kwenye sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 mwaka 2007. Kuna makosa ya hongo, matumizi mabaya ya madaraka, kujilimbikizia mali, kutumia nyaraka kumdanganya mwajiri, au ni baadhi ya makosa ambayo yapo katika hizi sheria za kupambana na rushwa. Kwa hiyo pia tuna mapamphlet hapa, tuna magazines ambazo zinaelezea in detail hayo makosa pia. Kwa hiyo pia walimu pia na nyinyi pia ni vizuri pia kuwa updated kujua ni kitu gani ambacho unakiongea kwa watu. Maana watoto ndio wanasikiliza nyinyi, si ndio? Kwa hiyo pia muwe na right source ya kitu gani ambacho mnakiongea, maana mwisho wa siku ndio mna impact kile kitu ambacho kinatoka kwenu kinaenda kwao. Tunaelewana eh? Kwa hiyo ningependa kutoa rai kwa walimu pia maana tumesema kwamba tutaunda groups kwa ajili ya walezi. Kwa hiyo kupitia hizi groups tutakuwa tunatuma material hayo mbalimbali. Na makosa ya rushwa na detail mbalimbali, miongozo yote itatuma huko. Kwa hiyo kabla watoto haujawapatia hiyo elimu, na wewe pia at least uwe umejiendeleza, unajua unaongea kitu gani. Tunaelewana? Maana mwisho wa siku kitu ambacho unakiongea ndio watoto wanakishika hicho hicho. Tunaelewana? Kwa hiyo kile ambacho unakideliver kiwe ni from the right source na kweli kiko audible, kinatambulika, kina ile credibility. Tunaelewana? Lakini pia sehemu nyingine ambayo ningependa kugusia ni mwadilifu aweza akapokea au akafanya vitendo vya rushwa. Pale mtu ambapo anakosa uadilifu, it when rushwa ndio inapoingia. Tunaelewana? Kwa hiyo uadilifu, lakini pia kila mtu atimize wajibu wake. Sisi kama TAKUKURU tunafanya kwa pati yetu, lakini hatuwezi tukajua kila kitu ambacho kinaendelea. Mwisho wa siku tunategemea nyie. Katika hii miradi ya serikali ambayo nimesema, katika hizi shule ambazo kuna club za rushwa, vyote hivi hatuwezi tukacoordinate sisi bila kupata taarifa kutoka kwenu. Kwa hiyo tunaomba pia mtusaidie. Hii jiografia ya Lushoto ni kubwa sana. Tukisema hapa tutoke kila siku twende wapi Mng'aro, twende Mnazi, twende wapi, ni ngumu. Lakini kupitia nyie tunakuwa tunapata taarifa. Na katika hizi taarifa ningependa kusisitiza kitu kimoja. Ziwe ni taarifa ambazo ni za haki na hazimuonei mtu. Tunaelewana? So kwa sababu labda wewe una issue yako personal na mtu, basi ukaleta kwamba ngoja ni mwataki kuna hiki na hiki, na issue yangu personal akatuletea sisi. Mwisho wa siku sisi hatuwezi tukapokea tu taarifa tu tukaenda mahakamani moja kwa moja. Lazima tuipokele taarifa, tuifanyie uchambuzi. Baada ya kufanyia uchambuzi tujiridhishe, tutafute vielelezo, kama kuna mashahidi tutafute mashahidi kuweza ku clarify kile ambacho wewe umekiongea. Tunaelewana? Kwa hiyo ni taarifa ambazo ni za kweli na ambazo hazimuonei mtu.
Kama tulivyoona kwenye session hii kidogo mwitikio umekuwa mzuri kiasi kwamba hata ukumbi umekuwa mdogo. Niombe kama kutakuwa na session kama hizi tena za kutembelea kikata au kitarafa, ili kwa pamoja basi tuweze kupata elimu hii vizuri, ili kwa pamoja tuweze kushiriki katika kuwalea vijana wetu vizuri waweze kuwa raia wema wa nchi hii. Ndugu viongozi na ndugu washiriki wa semina hii, baada ya kusema hayo basi nitamke sasa semina hii imeahirishwa hadi wakati mwingine, lakini pia
Majina yangu naitwa Mwalimu Hussein Yusuf Saleh wa shule ya sekondari Ngazi. Nafurahi sana kupata mafunzo haya ya namna ya kupambana na rushwa na kuendesha klabu za pinga rushwa katika mashule. Mafunzo haya yatanisaidia katika kuwajenga wanafunzi wangu kujua namna bora ya kupambana na rushwa na kuwafanya wanafunzi kwenda kuwa ni wananchi imara na wa mstari wa mbele katika kupambana katika mapambano dhidi ya rushwa. Vile vile mafunzo haya yananipa mimi ujasiri wa kukemea na kupambana na vitendo vyote vya rushwa katika maeneo tunayofanyia kazi na maeneo yanayotuzunguka katika humo tunamoishi katika jamii zetu. Nashukuru sana serikali, napenda kuishauri serikali haya mafunzo yaendelee kutolewa zaidi ili hatimaye tuweze kukomesha kabisa vitendo vya rushwa.
Kwa majina anaitwa Ahmad Ismaili Pangaleli, ni mwalimu wa sekondari Kwembago. Naam, tumekuja hapa kwa ajili ya semina ya mafunzo ya rushwa. Rushwa kwa kweli, kama tunavyoambiwa kwamba rushwa ni adui wa haki, na ni jambo ambalo tunaamini kabisa kwamba rushwa ni jambo ambalo halifai. Yapo madhara makubwa sana ya rushwa. Madhara ya rushwa tunayaona. Kwa mfano, kwenye sekta yetu ya elimu, wapo wanafunzi ambao wanafutiwa mitihani kwa ajili ya rushwa, lakini wapo walimu wenzetu ambao wanapelekwa mahakamani kwa ajili ya vitendo vya rushwa ambavyo kitu kidogo kinakugharimu maisha yako. Rushwa ni kitu ambacho kwa kweli hakifai, ni kitu ambacho ni hatari sana. Lakini rushwa inaingia kwenye dhulma, jambo ambalo kwa kweli halifai kabisa kuingiza watu katika kudhulumu haki ya mtu. Hivyo tunasema kwamba rushwa ni adui wa haki. Kwa hiyo tumekuja hapa, tumepata semina hii, tumeelekezwa na tunakwenda kuibua vipaji vya watoto na klabu za watoto mashuleni kuwaelezea hatari na ubaya wa rushwa, kwa sababu kwa kweli rushwa ni jambo ambalo tusipokuwa makini, rushwa litatupeleka sehemu ambayo sio nzuri. Rushwa ni ugonjwa ambao haukubaliki popote, haukubaliki kwenye imani za kidini, haukubaliki kwenye sehemu nyingine zozote, na watu wanazidi kufanya mambo haya kutumia rushwa. Na vijana hawa ndio tunaenda kuwalea, ndio vijana ambao kesho tunatarajia wawe viongozi. Utakuta ni taifa hovyo kabisa ambalo halielewi wajibu wake kwa sababu limejikita kwenye mambo ya rushwa, ambapo tutakuwa na taifa ambalo halipendezi. Ni lazima tuje tukubaliane na maneno ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa anasema kwamba mla rushwa yoyote akikamatwa siku ya kwenda mahakamani apate viboko 12, akitoka apate viboko 12 akamwonyeshe mkewe, kuonyesha hatari na ubaya wa rushwa. Na sisi kwa nguvu moja tunakemea swala la rushwa, na tunaomba elimu hii tutaipeleka mashuleni kwa nguvu zote, na wengine wote wanaotusikia tuliingize kwa dhati katika nafsi zetu kwamba rushwa ni adui wa haki na rushwa ni tatizo kubwa sana, na tuiombe serikali izidi kuboresha mahitaji ya watu ili tusizidi kuingia kwenye mlolongo wa rushwa. Rushwa zipo za aina nyingi, rushwa kubwa na rushwa ndogo. Kuzielezea hapa sitafikia mwisho, lakini kwa ufupi tukubaliane kwamba rushwa haipendezi kwenye nyuso zetu na tuikemee kwa nguvu zetu zote, tuachane na rushwa.
Changamoto zipo nyingi. Miongoni mwa changamoto ambazo tunakutana nazo ni mapokeo ya baadhi ya wadau wa mapambano dhidi ya rushwa kuwa na chuki na taasisi ya kuzuia mapambano na rushwa, kwa maana kwamba kuna baadhi tu ya watu hawapendi kuona chombo cha dola au kuona mambo yote yanaenda vizuri, labda kwa namna moja au nyingine alishai kuathirika na utendaji kazi wa chombo chetu. Kwa hiyo katika msingi huo hawezi kuleta mapokeo chanya kwenye mambo ya utekelezaji wa shughuli zetu. Lakini changamoto nyingine pia ni kwamba mashahidi wa kesi zetu wengi unakuta anatoa ushahidi dhidi ya mfanyakazi mwenzake au mkuu wake wa shule au bosi wake. Katika mazingira hayo tunapata changamoto ya mashahidi kubadilika na kuwa, wanasema ameturn hostile, yani amegeuka kuwa baada ya kuwa shahidi anakuwa anamtetea mshtakiwa. Hiyo changamoto tunazokutana nazo sana, mwisho wa siku tunapambana nazo na kabiliana nazo kwa jinsi ambavyo tunakutana nazo. Lakini kimsingi mapambano dhidi ya rushwa ni mapambano shirikishi, na sio tu shirikishi, isipokuwa rushwa ni swala mtambuka ambalo linagusa kila sekta, ikiwepo elimu, afya, maji, barabara, miundombinu na mambo mengine.
Majina naitwa Mwalimu Martha Harold Shedraki. Nimepokea semina hii ya Walimu walezi wapinga rushwa katika shule za msingi na sekondari. Mimi kama mwalimu nimeelewa mafunzo haya, lakini pia mimi kama mwezeshaji, kile nilichokipata leo nitakwenda kukitumia katika kuelimisha wanafunzi wangu huko shuleni, mashuleni, lakini pia jamii yangu kwa ujumla. Nitoe wito kwa walimu wenzangu kwamba wasipende kufumbia macho vitendo vya rushwa. Endapo watakapoviona hivyo vitendo vya rushwa, watoe taarifa mahali husika. Asante.
Kwa majina naitwa Mwalimu Neema Amani Mkeni, nimetokea shule ya msingi Ikoi, kata ya Mlola, wilaya ya Lushoto. Leo nimehudhuria kwenye semina ya TAKUKURU iliyofanyika Lushoto tarehe 4 mwezi wa 5. Katika semina hii nimepata mafunzo ambayo yatanisaidia kwenda kusimamia shughuli zote za TAKUKURU shuleni nikiwa kama mwalimu mlezi. Lakini jambo lingine ni kusimamia mikakati ya TAKUKURU nikiwa katika eneo langu la kazi. Jambo ambalo nitalifanya kubwa, nitawashirikisha wanafunzi wote kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba, kwa sababu mimi ni mwalimu wa shule ya msingi, na nitaiandaa hiyo jamii inayoenda sekondari kwa ajili ya kuelewa nini rushwa, lakini umuhimu wa kupambana na rushwa, lakini pia watambue rushwa ni adui wa kila kitu, kuanzia haki mpaka maendeleo. Wajibu wa mtu unashindwa kutimia kwa sababu ya tamaa, mwisho rushwa. Lakini tunakoelekea sasa, tunaenda kuhamasisha uadilifu kwenye kila kitu. Asante.
Nini wito wako sasa kwa walimu wenzako?
Wito wangu kwa walimu wenzangu, tukite mizizi ya uadilifu kwenye mioyo ya wanafunzi, kwa sababu mtoto ukimjengea msingi bora atakuwa nao mpaka mwisho.
Mimi naitwa Thomas Charles Mzinga, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii, lakini kwa sasa na mkaimu mkurugenzi ambaye yupo kwenye kazi maalum. Hii semina kwa kweli, kwanza tunawashukuru zetu wa TAKUKURU kwa sababu wameliona hili kwamba elimu ya mapambano dhidi ya rushwa, kuzuia na kupambana na rushwa inatakiwa ianzie kwenye grassroots, yani ianzie chini. Watoto wakipata ile elimu kutoka chini, basi watakuwa nayo na watakuwa katika maadili ambayo yanapaswa kuwa maadili mema ya kiutumishi. Huko baadaye atakapokuwa watumishi wataenenda katika maadili mema, kwa sababu wanakuwa hicho kitu wameanza nacho toka kwenye level ya chini.
Mkurugenzi, kuna shule nyingine zinafanya vibaya, hatimaye wanafunzi kuzuiwa kufanya mitihani. Sasa nyie kama halmashauri, japokuwa kwenye halmashauri hakipo hicho, kwenye halmashauri nyingine, nini cha kuongea wewe?
Tumeliona hilo na ndio maana nasema tunawashukuru zetu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa sababu sasa hilo jambo linaanzia chini. Kule chini ilikuwa hakuna uelewa huo, lakini kwa wao kutusaidia katika kuanzisha hizi klabu na kutoa mafunzo, basi mema na mabaya yote ambayo yanafanyika kwa vizazi vyetu yatakuwa hayapo tena, kwa sababu toka level zote zitakuwa zishapata elimu, kuanzia wanafunzi na walimu wao na maafisa wote katika ngazi za kata watakuwa tayari wameshaelimika juu kwamba ya athari za rushwa ni nini.
Sasa labda kama kaimu mkurugenzi, una wito gani kwa walimu kwa siku ya leo ambao wamepata semina hii?
Wito wangu ni kwamba kama nilivyosema pale awali kwamba kile ambacho wamefundishwa hapa, kwanza kabisa wakipeleke kule kwenye management za shule zao. Lakini la pili, kile kitu ambacho wamefundishwa hapa waende wakakitekeleze. Lakini la tatu, watakuja kukaguliwa kile walichokifanya, walichopewa hapa leo, walichojengewa uwezo hapa, jinsi gani walivyokwenda kukitekeleza. Kwa hiyo nawashauri wakatekeleza mambo matatu ambayo na imani kabisa wakiyafanya hayo tutakwenda kwenye mafanikio.
Okay, majina yako tena?
Naitwa Thomas Charles Mzinga, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii, lakini na mkaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto kwa leo.